Upya. Nampongeza Mwamposa pia. Nampongeza nani? Mwamposa upya. Nampongeza Mwamposa. Boniface Mwamposa. Leo tarehe 25. Tarehe 25 ya mwezi wa 4 2023. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Amekuwa mstari wa mbele kupambana na mapenzi ya jinsia moja. Amekuwa mstari wa mbele kila anaposema madhabahuni anapiga vita ushoga. Anapiga vita nini? Ushoga. Kwa hiyo mashoga Biblia inawaita kwamba wafiraji na wafirwaji, yani walawiti, mbinguni hawaingii, hawatakiwi. Na waandishi wa habari, msiogope kupandisha hii, sababu neno shoga, neno wafiraji imewekwa kwenye Biblia. Msiogope, maandiko yapo. Kwa watu waache ushoga, waache ufiraji, ulawiti. Na kama kuna viongozi na wafanyabiashara wanaojihusisha kufira watu, waache, ni dhambi. Nimpongeze pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa mstari wa mbele kukemea, na ndio maana nao serikali yake imeanzisha msako. Na pia nimpongeze mkuu wa wilaya wa Arusha mjini Felician, naye aliendesha msako ule, wamekamata mashoga yamepelekwa mahakamani. Na jeshi la polisi, hongereni sana, hongera jeshi la polisi, muendelee hivyo hivyo, kamateni mishoga yote. Na nyinyi mashoga msipokubali kutubu, mbinguni hamuendi, mnaenda gerezani. Lakini mashoga mkatubu kuacha ushoga na usagaji, mtamwona Mungu. Heri wenye moyo safi. Yesu anasema hivi, dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ipo nafasi kwa mashoga walikubali kuacha, wakatubu, wakamwamini Yesu Kristo. Tunamwona Tito, Nabii Tito, tunamwona mtu mmoja anaitwa Antiasu, usikate, Antiasu tumemuona miaka 2005 kule. Antiasu akaacha ushoga, akaokoka, TAG hapa Magomeni, akalelewa, sasa na familia, ni mtu mzuri. Ushoga ukubariki. Mheshimiwa Majaliwa, Waziri Mkuu, big up, big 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 up. Waziri ulisema, waziri mkuu, kwamba ushoga ni jinai, na polisi wakachukua hatua ya utekelezaji ya jambo hilo. Cha ajabu sasa, baada ya serikali Mama Samia Suluhu Hassan kutoa conclusion ya mambo hayo, wakainuka wengine nao eti tunashinikiza serikali. Serikali huwezi, serikali imeshafanya maamuzi yake. Kwa nini hamkusema kabla mambo hayo kutokea? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nasema hata mimi ndio mchungaji wa taifa. Mimi ni nani? Mchungaji wa taifa. Kwa nasema leo nahutubia taifa kama mchungaji wa taifa, ili jambo liwafikie, liwashike na mlifanyie kazi. Zaidi ya yote, Mungu awabariki na Mungu awainue. Sina mengi ya kusema, ila damu ya Yesu atakase. Mbarikiwe sana.